الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ala inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تفرقوا. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaeleza Waislamu kwa jumla kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea Waislamu kwamba muliofundishwa, muliopatiwa na Mwenyezi Mungu si wa mwanzo kupatiwa nyinyi, si yenu peke yenu, wala si maonevu kwenu kufanyiwa hivyo mlivyofanyiwa. Mtakavyoambiwa ndio walioambiwa walivyochangulia. Sharaa lakum min ad-din, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea dini ma wassa bihi Nuhan, mafundisho yale yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea qaumi Nuh kupitia kwa Nuh. Walladhi auhaina ilaika, na tulokuletea wewe wahi ni kama hayo yaliyochangulia. Wama wasaina bihi Ibrahim, na tulomwelezea Nabiyullah Ibrahim wa Musa na Nabiyullah Musa wa Isa na Nabiyullah Isa. Lakini tuliwaambia nini? An aqimu dina wala tatafarraqu, simamisheni dini wala musifarikane. Aya inavyotueleza ni kana kwamba kila mmoja katika manabii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka na Mwenyezi Mungu an aqimu din. Nuhu hivyo hivyo, Mtume Muhammad hivyo hivyo, Ibrahim, Musa, Isa na manabii wengine. Hapa itakuwa tuonyeshwa umoja wa kiaina fulani ulioko kila nabii. Kila nabii ameamrishwa nini? An aqimu dina wala tatafarraqu. Aya tuielekeza kule kule kwenye jibu la suala ambao tulikuwa tukiyajaribu kuyajibu, wala haifai kwa mtu yoyote kuona kwamba mbona hatukomi na haya tuliyoshikilia, kwa sababu wale ambao wako kinyume na Nabii Muhammad, wako kinyume na Mtume na Qur'ani, Wako kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka hivi sasa bado hawayakomelea. Nafikiri nyuma nilizungumzia makosa ambayo yalenga Uislamu, Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo yake ange akilini hana chochote alichokileta. Nafikiri hatujapata wiki sisi kuizungumzia, tutajaribu kuyajibu masuala fulani. Ni jana tu ambao ndio wametangaza kaseti mbaya ya makosa ya kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu kwa wale waliomkosea mara ya kwanza kwa kutoa michoro ya aina fulani. Waislamu kila sehemu upande katika ulimwengu wa Kiislamu walikuwa wakali, wengine wakaandamana, wengine wakafanya nini, tutasusia vyakula. Makosa hakika yaliwafanya Waislamu wachomwe. Serikali ile ile iliyokuwa haiko tayari kukubali kwamba kule kumkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye michoro ya kiaina ile kwamba makosa hile la kwamba ni makosa yamefanyizika ni jambo halikukubalika, na kila likifanywa kosa Uislamu huwa si makosa, ni uhuru wa watu kueleza. Sasa wametoa kaseti, serikali ni ile ile ya Denmark, kaseti ya kumkosoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufikiria kufananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ngamia ambaye amekunywa tembo. Akili za ngamia zimepotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam afananishwa na ngamia? Amefananishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na gaidi fulani ambaye ataka kwenda kushambulia Copenhagen, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, gaidi akiwa huko katika hali ya ulevi, ataka kwenda kushambulia kwenye mji wao. Jamaa, fuateni vyombo vya habari ili tuweze kusikilia kwamba tumeelekezwa wapi. Ya papaa sijui ni papaa ni popo, hatujajua yakubalika kwamba ni makosa au si makosa. Mangine yajichomoza, ina maana na hili halitamalizika, utajichomoza mangine. Lakini je, mbwa kumi wakaenda hapo kwenye ufuo wa bahari, kila mbwa akatia mdomo wake. Kwa Waislamu ambao jibwa kwao ni najisi, bahari itanajisika? Bahari inajisiki. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanajisiki kwa kunajisiwa na najisi wa aina yoyote. Wanaojidai kwamba wao wana mazuri zaidi, wana makubwa zaidi walioyaleta kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha waulize suala kwamba je, mal jadidu alladhi jaa bihi nabiyukum, kuna pia gani lililoletwa na nabii wenu? Mengi mengi sana, na pia ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaleta. Juzi tulielezea Mahala ambapo tunafikiana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni peke yake, Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa kuabudiwa. Hivi zilivyosema dini za zamani sahihi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake ndiye anayefaa kuabudiwa, ndio tulivyoelezwa na Qur'ani. Tukasema kwenye hili hakuna tofauti baina ya dini yetu ya Kiislamu na dini nyingine, wote walichangia mahala pamoja, malakum min ilahin ghairu wa ilahukum ilahu wahid, kila dini ya mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hapo ulimwenguni, walevi walikuwa kwa wengi, wakunywa tembo, tena walevi ambao walikuwa wamepindukia. Hakuna jambo la aina yoyote ambalo laweza kuendelea, laweza kufanywa hapa ulimwenguni bila kupita glasi ya pombe. Lakini mafundisho ya Uislamu ambayo yalihakikisha kwamba pombe ni makosa, aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikanyushe pombe, aipinge pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikemea pombe kwa muda ambao hauzidi miaka 10, na kila Muislamu aliokuwa akinywa pombe akawacha pombe. Kila Muislamu aliokuwa akifanya biashara ya pombe aliwachana na pombe miaka ambayo haifiki 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta hiyo. Ni aya iliyomalizika tu, ambao kama suala waulizwa Waislamu ambao walikuwa wakitumia pombe kwamba fahal antum muntahun, mutawachana na pombe, hamwachani na pombe? Kila mmoja akasema intahaina, na riwaya kadha wa kadha ambazo zatuelezea kwamba aya hii iliteremka, kuna na watu wako kwenye meza za pombe na gilasi ziko mikononi, na pale pale wakavunja gilasi wakawachana na pombe, na kila mwenye pipa la pombe akaenda akapindua nyumbani kwake, mpaka barabara za Madina ikawa ina mitiriziko ya pombe kana kwamba kumenyesha mvua, kwa muda mfupi sana. Je, wanaopambana na uvutaji sigara toka kuanzia mapambano ya kuvuta sigara, Mtume Muhammad alikuwa ni peke yake siku hiyo. Leo ni serikali ngapi ambazo zapambana na uvutaji sigara? Kila pakiti haina ruhusa kuteremka sokoni mpaka iandikwe kila pakiti kwamba fahamu sigara ya dhuru afya. Mara kuambiwa kwenye baraza ya watu wengi, watu wasivute sigara. Ukiweko kwenye gari sivute sigara, ukiweko kwenye hoteli sivute sigara, ukiweko kwenye ndege sivute sigara, kila mahala ambapo watu wengi sivute sigara. Vita hivi na uvutaji sigara toka zianze zina miaka mingapi? Ni dola ngapi ambazo ziko kwenye vita hivi? Je, sigara imepotea? Uvutaji wa sigara umemalizika? Mtume yuko peke yake kwa muda mfupi. Suala Mwenyezi Mungu auliza, fahal antum muntahun? Kila mmoja asema intahaina ya rabbana, intahaina ya rabbana. Leo Amerika iko ndani ya vita vya kupiga sigara, Ufaransa iko ndani ya vita kupambana na sigara, Ujerumani iko kwenye vita, dola ya kila aina, dola kubwa kubwa liko kwenye vita za kupambana na sigara. Dola hizo ambazo zapambana na sigara ndizo dola zinazochangiza sigara. Lakini je, wameshinda vita vya sigara au sigara yaendelea na kazi yake? Ile mmoja la ajabu lililopatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikupatikana kwa wengine. Kwa hivyo kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna pia gani alilolileta ni suala ya kuulizwa na mtovu wa akili. Asiyekuwa na akili ndiye awezaye kuuliza suala ya kwamba je, Muhammad kaleta nini? Lakini kwa mwenye akili ajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mambo mapya ya kuwa hakuna ulimwenguni, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta tabia njema, ibada iliyokuwa imebadilishwa, unyanyasaji ambao ulikuwa umeenea kila mahala. Sasa kwenye kule kuwafikiana Uislamu na dini nyingine ni kwamba ujumbe wa kila dini ya kutoka mbinguni watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kuwa zote zatoka mahala pamoja, hakuna ajabu Waislamu wakiafikiana na watu wa dini nyingine kwenye maadili fulani au kwenye maamrisho fulani, hakuna ajabu. Na Uislamu basi kuafikiana na dini nyingine hakuna ajabu. Lisiloweza kueleweka ambalo si la sawa ni kusema kwamba dini ya Kiislamu haina au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana jipya lolote alilolileta. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mapya kadha wa kadha kaleta, ana mapya kadha wa kadha aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hakupatiwa na nabii wa aina yoyote mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wanabiyina min ba'dihi. Inna auhaina ilaik, tunkuletea wewe wahi Muhammad, wala si mapya. Kama auhaina ila Nuhin, kama vile tulivyompelekea wahi Nuh, wanabiyina min ba'dihi, na manabii wengine baada ya Nuh. Ikiwa hakuna ajabu Musa kupelekewa wahi na Mwenyezi Mungu, ikiwa hakuna ajabu Isa kupelekewa wahi na Mwenyezi Mungu, ni kwa nini kuweko ajabu Muhammad kupelekewa wahi na Mwenyezi Mungu? Ikiwa lile lilifaa, basi na hili lafaa. Kwa hivi Uislamu katika msingi wa ibada ambao ni shahada, kama tulivyoelezea jana na leo twalirudisha vile vile, kwamba vile vile na Myahudi na yeye alazimishwa na dini yake aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, na Mnasara na yeye alazimishwa vile vile na misingi ya dini yake aseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Myahudi aseme wakati wa Musa wa anna Musa rasulullah, na Mnasara naye aseme wakati wa Isa wa anna Isa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Myahudi na Mnasara ni aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndipo utaona kwamba dini zote za Mwenyezi Mungu zaafikiana tena zote kwa pamoja, kwamba yoyote ambaye atafanya mazuri atakwenda lipo kwa Mwenyezi Mungu mazuri. Yoyote atakayefanya mambo mabaya atakwenda lipwa ubaya mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna yoyote atakayekwenda kuadhibiwa kwa makosa ya mwingine. Kila mmoja ataadhibiwa kwa makosa yake binafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, awalam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lilinsani illa ma saa, laysa lilinsani illa ma saa. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza wazi wazi kwamba awalam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim, hawakuelezewa yaliyomo kwenye kitabu cha Musa na kitabu cha Ibrahim. Kuelezewa nini? Alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba hakuna nafsi itakaobeba makosa ya mwingine. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, na kwamba mwanaadam atalipwa kulingana na amali yake aliyoifanya. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na mbio zake na amali zake zitaonekana. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo kamili kulingana na yale yao waliofanya. Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba haya ndiyo yaliyoko kwenye suhufi Ibrahim, ndiyo yaliyoko kwenye suhufi Musa, na ndiyo yaliyomo kwenye Qur'ani. Kwa hivyo msimamo wa sawa ni kwamba hakuna mtu ambaye atakwenda kulipwa kwa makosa ya mwingine. Kila mmoja ataenda kulipwa kwa makosa yake. Ela dini zilizofeli, dini zilizokosa, dini ambao si mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mpangilio wa mabinadamu waloketi ikikoma wakapanga, hapa tuandike hivi, hapa tuandike hivi. Ndizo dini ambazo zitakubali kwamba mtu aweza kuadhibiwa kwa makosa ya mwingine. Ndipo wakasingizia urongo na kusema kwamba Isa alikufa kwenye msalaba. Isa alikuwa kwenye msalaba kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya makosa ya Adamu ya kula mti. Ubiniadamu ulikuwako kwenye matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akantoa mwanawe mpendwa ili aje afe kwenye msalaba, ili awe yeye ni kombozi wa ubinadamu. Haya hakuna. Kwa nini Musa Isa auliwe kwa makosa ya babake Adam? Pamoja na kwamba twajua uhakika wa makosa yaliyofanywa na Adam. Adam makosa akafanya, kaambiwa na Mwenyezi Mungu sende kula mti, akaenda akala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati, talaqa Adamu min rabbihi kalimati fataba alayhi. Adam alipokea maneno fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali msamaha wa Adam alipoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyinyi mkamtukua mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkamfanya kama kondoo wa ukombozi. Mkamtukua Musa mkamfanya kama kondoo amefungwa kwenye vibao, amepigiliwa misumari. Dini gani inasema hivyo? Isa mwenyewe ya kusema ni watu wa kusingizia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusadikisha vitabu vilivyotangulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusadikisha manabii aliotangulia, kwa kuwa Qur'ani yayafedhehi yafaao kufedhehewa.
Ikawa watu ni wajitolee kivita kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin safhatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam satabqa daiman baydaa nasia, satabqa baydaa nasia ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Pita ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukurasa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utabakia vile vile mweupe safi. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, watakaziba nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pumzi zao, lakini watakufa. Yeyote ambaye ataka kuyaficha mahasini ya Uislamu asionekane, yeyote ambaye ataka kuyaficha mahasini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asionekane, huwa ajitomoa kifua. Ni kama nzi kukundua mbawa zake akiweko juu kutaka kuwaziba wale wako chini wasione jua. Mwangaza wa jua utazibwa vipi na nzi? Anabaki na nzi tu. Hizi ndizo pande ambazo Uislamu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afikiana na manabii wengine, na tunaweza kusema kwamba katika hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuleta jipya. Sasa wataka ukosoa Uislamu katika wale ambao waliyashika mangine wakiyadai ni ya Mwenyezi Mungu wala si ya Mwenyezi Mungu, wakiadai yatoka kwa manabii wanavyojidai kwamba waliwaamini wala hawakuwaamini, wale ndivyo wenye kasoro, ndivyo walivyopungua kiakili. Sasa ikiwa meafikiana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad hakuleta pia, aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makuukuu yale yale yaliyoletwa na Musa, yale yale yaliyoletwa na Isa. Ikiwa mambo yatakuwa ni hivyo, kuna kasoro gani katika Uislamu? Kwa nini msimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuwa aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yale yale yaliyoko kwenye Uyahudi. Aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yale yale yaliyoko kwenye Unasara. Ni kwa nini muwe mutakuwa na chuki na kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na yeye hakuleta jipya, ni yale yale yaliyoletwa na manabii waliochangulia. Ina maana basi wewe kumkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuikufuru na dini yako vile vile. Kwa hivyo utakuwa ni mpungufu. Kuna kumkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Muislamu akinkosea nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu, yuhkamu alayhi bilkufri, basi na nabii yoyote, mfuasi wa dini yoyote katika dini za mbinguni ambaye atankosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na yeye ameikanya dini yake, hafai kuitwa ni wa dini ile ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ikiwa ni dini ya nsambo ya kwenda kupanga huko kwa siri siri, lakini haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhakikishia katika Qur'ani akituambia, ma kana hadha alquranu an yuftara, ma kana hadha alquranu an yuftara, haiwezekani hii Qur'ani ikawa ni kitu cha kuzuliwa cha mipango mipango, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini Qur'ani yasadikisha vitabu vilivyotangulia, wa tafsila alkitab, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi. Qur'ani yasadikisha kila lililochangulia, kila kitabu kilichochanguliwa Qur'ani yasadikisha la ukweli lililoko kwenye kitabu kile na la urongo lililoko kwenye kitabu kile.
Qur'ani yamsadikisha kila nabii alochangulia kwamba nabii fulani ni wa kweli na nabii fulani ni wa urongo. Wa tafsil alkitab, na ni ufafanuzi, la raiba fihi, hapana shaka. Ukitaka jua ukweli wa Qur'ani, akili ya mwanadamu lao itakwenda kusoma au kuangalia mambo yalivyokuwa wakati alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matatizo ya ukabila, matatizo ya kutojua kusoma, matatizo ya mwanamke, matatizo ya ulevi, matatizo ya watu kupigana ovyo ovyo bila kujali lolote. Aje nabii mwenye sifa kwamba yeye ni ummi, kwa muda mfupi toka Maka, atakauliwa Maka, atakapigwa Maka, aweze kuwaletea watu itikadi ya usawa kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuallimuhum ar-rasulu kaifa yakunu al-iman, Mtume wafundishe Mwenyezi Mungu yuaminiwa kivipi, mpaka itikadi ikite katika nyoyo zao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huabudiwa kikadhaa, kinamna kadhaa, kinamna kadhaa, Mwenyezi Mungu huaminiwa kisampuli kadhaa, kisampuli kadhaa. Walokuwa hawajui kusoma waweze kujua kusoma, na wakaweza watu kujua kusoma.